Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa na mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku nyingine ambayo kwayo tunakwenda kuendelea katika historia ambayo nakuletea inayomhusu mtoto wa 2000. Yapi yalimkuta, yapi ambayo wewe unatakiwa ujitahadhari nayo kwa yale ambayo utakaojifunza katika darasa hii. Allah akujalie kheri na salama na akupe tamanio la nafsi yako katika yale mazuri kwa kusikiliza klipu hii na kuisambaza kwa kila unayempenda. Yaqulu habibuna almustafa sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, pendelea kheri kwa ndugu zako na jamaa zako katika yale ambayo nafsi yako inayapenda. Kwa wewe kuisambaza klipu hii kwa watu na jamaa zako, basi unapendelea kheri kwa ndugu zako kwa yale ambayo wewe mwenyewe utafaidika nayo kupitia darasa hii. Hii ni hadithi, hii ni historia ya kweli. Hili ni jambo ambalo nami nimeshiriki katika kuleta utatuzi. Una shida yoyote ambayo inahusiana na aina 660 za mashaitani au 410 zinazotokana na uchawi, lakini pia unasumbuliwa na hasadi, hasadi imekukamata, kila unachokishika maskini ya Mungu mambo hayaendi. Lakini pia vijicho, alainu, kijicho, alainu haqu, kijicho kipo kweli, ambacho kimeharibu biashara yako, kimeharibu muonekano wako, kimeharibu kazi yako, kimeharibu. Matokeo yake kila unachokifanya basi lazima kitadrop, kitaporomoka. Unafanya biashara, unapata riski, biashara haikui, linatokea tatizo, ile biashara inakwisha kabisa. Nyumbani kwako maradhi ya hapa na pale, mara kaumwa mtoto huyu, mara kaumwa yule kule, mwisho wa siku fedha haiwekeki. Kuna watu maisha yao yote wakipata pesa ikifikia kiwango fulani hawaingizi kingine mpaka kile walichokipata kiishe. Huenda haya yote ninayoyazungumza yanaweza kawa yanasababishwa na wale walio karibu na wewe. Sikiliza kisa hiki vizuri. Sehemu ya pili tuliishia na sasa tunakwenda sehemu ya tatu. Ni binti yule alinieleza juu ya ndoto aliyokwisha kuiota, lakini binti yule kabla hajatoka hajaamka usingizini, aliota kuna kitu kimemchoma kupitia katika mgongo wake na kikatokeza katika kifua chake. Lakini mtu ambaye alimuona katika usingizi wake akifurahi ni mmoja kati ya binti mwenzie, rafikie aliyekuwa kama ndugu yake, kwamba akifurahia lile tendo la yeye kufanyiwa vile katika usingizi wake. Klipu iliyokwisha kupita nilikuambieni msidharau ndoto, usipuuzie ndoto, kwa sababu kuna ndoto zingine ni za kweli, ndoto zingine zina manufaa, ndoto zingine zina maajabu makubwa sana. Kwa mfano nikupe kisa cha bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Abi Auni Dharabi. Kabla ya kuendelea na kisa chetu hiki, Abi Auni Dharabi siku moja aliamka usingizini kwake. Alivyoamka ghafla, wakati anajiandaa kwenda katika shughuli zake, mtu mmoja akatoka atokako akamgongea mlango. Alivyofungua akakutana na mwanamume. Yule mwanamume walikuwa wakifahamiana, yani katika mji waliokuwa wakiishi Abi Auni Dharabi pamoja na yule bwana ni watu ambao walikuwa wana uswahibu hivi. Yule bwana akamwambia Abi Auni Dharabi, ya Abi Auni Dharabi, inni raaitu fil manami ka anna dikan saha bibabi baitika, hakika yangu mimi nimekuotea ndoto mbaya, sijajua ni mbaya au nzuri, kwamba jogoo anawika nje ya mlango wako, lakini sijajua tafsiri ya ndoto hii inakusudia kitu gani. Abi Auni Dharabi hakudharau ile ndoto, faqama musri'an, akainuka hali ya kuwa mwenye pupa ya juu, ila Muhammad ibn Sirin, akaenda kwa bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Muhammad ibn Sirin. Alipofika kwa Muhammad ibn Sirin akamweleza ile ndoto, akamwambia amekuja mtu nyumbani kwangu, ameniotea ndoto, imenichanganya tafsiri yake, kaanna dikan saha bibabi baitika, kwamba jogoo anawika nje ya mlango wangu. Muhammad ibn Sirin baada ya kuisikiliza ile ndoto yake akamweleza, la in sadaqat ru'yaka, ikiwa ndoto hii uliotewa ewe Abi Auni Dharabi ni ya kweli, la tamutunna ba'da arba'i wa thalathuna yauman, utakufa baada ya masiku 34. Abi Auni Dharabi hakudharau ile tafsiri aliyopewa na Muhammad ibn Sirin. Fataba ila Allah, akatubia kwa Allah tabaraka wa taala, akamcha Allah tabaraka wa taala, akamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Yalipofika masiku 34, mata faj'atan, yule bwana alikufa ghafla, kwa sababu tafsiri yake ilikuwa ni yenye kutatanisha. Mambo matano hakuna anayejua katika binadamu wala malaika wala majini isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ni siku ya wewe au mimi tutakayoondoka katika ulimwengu. Abi Auni Dharabi amejuaje? Watu walikusanyika wakamzika Abi Auni Dharabi. Baada ya kumzika Abi Auni Dharabi, wanajiuliza Muhammad ibn Sirini alijuaje kwamba Abi Auni Dharabi atakufa baada ya masiku 34? Walikusanyika, na hapa ndo tunajua kwamba ndoto ina kanuni zake, ndoto ina namna zake katika utafsiri. Walipomfikia Abi Auni Dharabi wakamuuliza, we ulijuaje juu? Walipofika kwa Muhammad ibn Sirini wakamuuliza, ulijuaje kwamba Abi Auni Dharabi atakufa baada ya masiku 34? Yule bwana akasema, nilijua bijumlati lhisabi, kwa kujumlisha hesabu. Akawatafsiria ile ndoto na wao kwamba ukiota jogoo umemuota malaika. Kwa ukimuona jogoo anawika, nyanyua mikono kumuomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu eneo lile lile jogoo amemuona malaika, ndo maana amewika. Lakini pia ukisikia punda analia, mlani sheitani, kwa sababu maeneo hayo sheitani yupo na huenda anakunyemelea wewe katika kupoteza katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Lakini lile dikun, yani kuku kwa lugha ya Kiarabu ni dikun, kuna dar, kuna yau na kuna kaf katika zile alfabeti zake. Anasema kila alfabeti ya Kiarabu ina namba yake, na nilizichukua namba kwa ajili ya kupata masiku atakayoishi Abi Auni Dharabi. Baada ya kujua jogoo ni malaika, ule wito ni ile aya inayosema kullu nafsin dhaikatul mauti wa innama tuwaffawna ujurahum yawma alqiyama wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Dar ni namba 20, ye ni namba 10, lakini kafu ni namba 4. Nilivyozijumlisha nikapata masiku 34, ndipo nilipomwambia la in sadaqati ru'yaka latamutunna ba'da 34 yauman, ndoto yako ikiwa ni ya kweli utakufa baada ya masiku 34. Ni wangapi ambao Allah tabaraka wa taala amekuleteni atabshir, yani bishara njema katika ndoto zenu? Mpigane, mfanye dua ili yale ya kheri ya kufikieni, kwa sababu kheri zako huenda zinaziwiliwa. Kuna watu wabaya wanagundua yale yatakayojiri baada ya masiku kadhaa juu yako wewe. Hivi hamjui kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam? Wale makuhani walijua kwamba miaka kadhaa ijayo, kwa ndoto aliyoiota mfalme Firauni atazaliwa mtoto atakayekuja kuangusha ufalme wake. Wapo watu wanajua utakuja kuwa nani, wapo watu wanajua kipawa chako, wapo watu wanajua jinsi gani una mvuto, jinsi gani unavyopendeza kwa watu, jinsi gani biashara zako zinavyokwenda, na baadaye kama ukiendelea hivyo utakuja kuwa nani, utakuja kuwa nani. Wanataka kukuporomosha katika hali uliyokuwa nayo. Na nakupeni tahadhari, siku zote watu wengi wamekuwa wanahangaika baada ya kuwa wamepata matatizo. Msiwe hivyo, angaika kipindi una neema, angaika kipindi una riski, ili ulinde riski yako, ulinde neema yako, ulinde afya yako. Alwiqayatu khairu min aliraj, kinga ni bora kuliko tiba. Jitibieni, jipeni kinga ya mili ya viwiliwili vyenu, kama vile ambavyo unavyokwenda kulala ndani, unafunga mlango, geti kubwa, mbwa mkali, mlinzi mwenye silaha. Basi ulinzi ulio bora ni kujikinga kwa Allah tabaraka wa taala. Zipo aya katika Qur'ani zinazoweza kukukinga. Wa idha qara'ta alqur'ana fa inna ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Hivi hii aya hamuisomi? Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo anatuambia mimi na wewe, kwa sababu Waarabu wana kaida wakisema amrul waliyi amru bitawabi, amri inapokuja kwa kiongozi yoyote, basi amri hiyo inawafuata mpaka wafuasi wake. Allah anatueleza kwa kusema wa idha qara'ta alqur'ana, unapoisoma Qur'ani, na sio aya zote, ziko aya nyingi. Inna ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah anajalia baina yako wewe unayesomewa au anayesoma hijab, yani kinga, kiziwizi juu yako wewe na yale majitu yasoamini siku ya Kiyama, mashaitani wabaya, wachawi, warozi, mijitu yenye roho mbaya isiyopenda neema zako, furaha yako na yale mazuri yanayokuijilia. Tena hijaba mastura ni vazi lenye kinga maalumu Allah tabaraka wa taala anakupatia. Kwa hiyo ndugu zangu, ile ndoto tafsiri yake ilikuwa ni hivyo. Na ni wangapi Allah tabaraka wa taala anakuleteeni indhari? Jamani, kuna mabaya yanakuja kutokana na ndoto uliyoyota. Inatakiwa umpate mtu akutafsirie ili ujiepushe na ujikinge na hayo mabaya ambayo yanaweza kaharibu kabisa future yako ya maisha yako, lakini watu mnasubiria mpaka mharibikiwe ndo kidogo hapo utamkuta mtu anahangaika kiasi ambacho hata zile natija za kuyaendea yale mambo katika kumwomba Allah tabaraka wa taala mtu anakuwa hajiwezi au anakuwa hana kabisa. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala amesema waja'alna likulli shay'in sababa, amejalia kila kitu sababu. Kwa ndoto huyu binti alidharau, lakini baada ya kushtuka usingizini, anasema aliingia uani akafanya haja zake. Baada ya kumaliza haja zake, wakati anatoka, ghafla akahisi kama kuna kitu kimemkumba, ndipo alipoanguka na hapo hapo hakuweza kunyanyuka kutoka uani, isipokuwa watu walikuja kumbeba baada ya kusikia kishindo, kumleta katika kitanda. Tokea alipolazwa katika kitanda hicho, alikuwa akigeuzwa kutoka kulia kushoto. Neema aliyobakia nayo ni kuanzia kichwani kwenda juu. Ina maana alikuwa anaweza kutazama, mdomo wake haujaenda upande kama tunavyojua watu wengi walioparalyze mara nyingi midomo inakwenda kushoto au kulia, kama stroke imempiga kushoto au kulia. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, binti huyu alikuwa anaweza kujieleza. Nikamwambia sasa, hii ndoto ina tafsiri kubwa sana, hatuwezi kulitatua hili tatizo mpaka tumpate mfanyaji, na miongoni mwa watu waliohusika kukudhuru wewe mpaka leo umelala katika kitanda hicho ni yule uliyemuona katika ndoto. Tunampataje huyu mtu? Lazima aje katika kikao hiki. Suala ambalo lilikuwa ni gumu sana baada ya kumtaka yule binti, kwa sababu niliona hata yule mgonjwa mwenyewe kashtuka, lakini familia ya yule binti pia na yenyewe wameshtuka, lakini hata yule mwanamume alipata ukakasi namna ambavyo tunaweza tukampata binti yule. Nilivyoona kuna ugumu, niliwaaga nikawaambia, jamani, sasa naondoka na sitopatikana tena, kwa sababu natoka katika ardhi hii na kwenda katika ardhi ya Uganda ambako niko kwa sasa hivi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuonyesha msimamo huo, yule mume kidogo ni mtu mwenye uwezo kama nilivyoeleza hapo mwanzo, akampigia mmoja katika mashehe wakubwa katika ardhi hiyo ya Mwanza, na baada ya kumpigia alimueleza kwamba shekhe, kwanza kuna muamala, unajua fedha inazungumza ukiwa na fedha unaweza usitumie mdomo ukatumia fedha, na hata dini inakwenda kwa sababu ya fedha, na ndio maana hapa inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala kuna vitu navihitaji, nahitaji kamera nzuri au nipate simu nzuri kwa ajili ya kufanyia kazi hii ya dawa. Mkiangalia klipu zangu huko chini kuna dawa naitoa na watu wananufaika, watu wanaswali, watu wanabadilika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Sasa nichangie niweze uniwezeshe kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengi. Kama mmoja amenunulia hizi maiki, basi na wewe kuwa katika watu ambao watakaochangia katika namba hiyo ya WhatsApp, ndo namba ambayo inapatikana kwa Tigo Pesa. Utaweka na jina litakuja hapo, nitakuelekeza jina gani, lakini pia ni namba ya WhatsApp unaweza ukanitafuta, au unayo simu nzuri ambayo unajua inaweza ikarekodi vizuri, basi unaweza ukanitafuta na tukajua jinsi gani inaweza ikatufikia. Lakini tunahitaji taa, tunahitaji PC au laptop kwa ajili ya kufanyia kazi hii ya Allah tabaraka wa taala. Fedha inafanya mambo mengi, itumie fedha katika kumtangaza Allah tabaraka wa taala. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, yule bwana cha kwanza akampigia mmoja kati ya mashehe, akanambia shekhe, hilo litawezekana. Yule bwana alivyopokea simu akamwambia kuna muamala nimekuwekea hapo, nimeuona shekhe. Yule shekhe anamjibu, nimeuona shekhe, ni milioni 1 umeniwekea. Akamwambia basi hiyo milioni 1 fanya matumizi yako, lakini naomba kuna kijikazi kidogo naomba unifanyie. Yule bwana akamuuliza ni kijikazi gani hicho? Akamwambia mimi kuna binti namuhitaji. Ni binti gani huyo usiku kama huu? Akamwambia ni binti kutoka katika familia fulani wa mzee fulani. Bahati nzuri yule mzee anafahamika. Yule shekhe akajifikiria sana, nitampataje binti huyo, nitaenda kusema nini? Lakini kwa sababu milioni 1 ishaingia na inafanya kazi, yule shekhe akamwambia usijali. Akawasha gari akenda, sisi tulikuwa tunamsubiria pale, akaenda mpaka katika ile familia. Familia ile ilishtuka baada ya kumuona yule binti yule shekhe kaingia kwenye familia ile. Baada ya kufika, wakamkaribisha, wakampokea vizuri, wakamwekea maji ya kunywa pale. Shekhe, mbona usiku? Anamwambia mimi sina mengi isipokuwa namuhitaji binti yenu na mmoja kati ya familia. Mbona usiku huu shekhe? Wewe ni shekhe, hatuna wasiwasi na wewe, ni shekhe unaheshimika katika mji wetu, lakini usiku huo binti huyu anakwenda wapi? Alivyowatajia kwamba anaitwa na fulani hapa na kwenyewe kukatokea mgogoro mkubwa, mazungumzo marefu.
ambayo yalionyesha kabisa hata ushekhe alikuwa hayajui, lakini kwa heshima yake ilibidi inyanyuke familia nzima, sio yule binti peke yake, sio mtu mmoja. Na yule binti alionyesha dalili zote za kukataa, huku machozi yakimtiririka, lakini baba kwa heshima ya yule shekhe alimruhusu binti yake waje. Ghafla kwa pamoja, familia tatu katika chumba kimoja: familia ya yule binti aliyelala kitandani, familia ya huyu mwanamume ambao walikuja pale na kushiriki kutupikia chakula, lakini familia ya yule binti sasa aliyekuja, ambaye naye alikuja na wazazi wake. Chumba kimejaa. Yule binti aliyeotwa na yule aliyeitwa aliyeingia na yule binti ambaye amelala katika kitanda, nikawaambia wakae karibu karibu. Sisi familia hizi tatu wote na mashehe tunawatazama wao. Baada ya kukaa, nikamwambia sasa, binti, kuna ndoto ameiota mwenzio, ndoto ambayo inaashiria kulala kwake pale kitandani, sababu ni wewe. Nataka unieleze kitu gani kilichotokea baina yako wewe na huyu binti mpaka ukafanya uliyofanya, huyu binti akalala, na usinikatalie kwa sababu ndoto imejieleza live, yani imejieleza automatically kwamba wewe umeshiriki kwa kiasi kikubwa. Binti yule baada ya kusikia maneno yangu, kwa kweli aliangusha kilio, alilia sana. Lakini wakati analia huyu binti na yule aliyelala naye akaanza kulia, wote wakajikuta wanalia. Nikawaambia, jamani, muwaache walie, msiwasemeshe. Ukimwona mtu analia mwache kwanza alie, usimnyamazishe. Akilia atapunguza kitu na hata kukuelezea yanayomsibu itakuwa ni rahisi. Tuliwaacha walie, walilia kiasi ambacho kikatosha, wote wakanyamaza. Nikarudia swali langu, naomba unieleze ilikuwaje mpaka kufikia kulazana hivi. Yule binti sasa, baada ya kuwa amemaliza kulia, kwa sababu kulia ni unyonge, kaishautoa unyonge, ukaja ule ujasiri sasa, ndipo akaanza kunipa historia ambayo hii ndo main point yangu katika sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kisa cha mtoto wa 2000. Wewe mtoto wa 2000, wewe mama uliyezaa binti wa 2000, sikiliza hiki na pia wapeni watoto wenu wapate faida. Lakini inaweza ikawa hata sio wale waliozaliwa 2000, hata ni wa 90 na kurudi nyuma au kurudi mbele. Sasa hivi kuna mtindo ambao mmeuanzisha kwamba mtu anakuwa na BFF wake, yani anakuwa ni rafiki wa kufa wa kuzikana. Siri zako zote unamwambia, mazuri yako yote unamwambia, yale yanayokuumiza unayabwaga. Chukua tahadhari, khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Mbona mnajiweka uchi? Mbona mnajiweka wazi kwa watu ambao ukifunua moyo wake ukatazama kilichopo ndani yake unaweza ukamkimbia na unaweza usiwe na urafiki naye tena. Kinachokupa furaha kifanye siri. Wengi kinachokupeni furaha mnakiweka ayana na mnahisi kama sifa vile, mtu akijua neema zako. Binti yule akaanza kusimulia, anasema nikiwa katika masomo yangu, nikiwa katika kidato cha tano, huyu ni rafiki ambaye tumezaliwa naye, sio tumezaliwa tumbo moja, lakini tumezaliwa mtaa mmoja, lakini urafiki wetu ni kuanzia shule ya msingi, tumekwenda sekondari 1 mpaka 4, sasa tumeingia kidato cha tano, lakini wote tulikuwa tukisoma shule tofauti, lakini ilikuwa kwa siku lazima tukutane zaidi ya mara mbili au mara tatu, na siku tukiwa tunahitaji kusoma pamoja, huwa tunakaa pamoja, tunasaidiana. Tazama, hawa wanaishi mtaa mmoja, wamesoma pamoja, wanajuana. Sio wewe mwenzio katoka Kampala kaja Tanzania, wewe umetoka Tanzania umekuja Kampala, umekwenda Nairobi, umekwenda Omani, umekwenda wapi, mmekutana ukubwani, alafu ndo mnajitia kwamba ndo ma BFF kweli kweli. Siri zako unakwenda kuzimwaga, mtaumia, mtaumia na kunyosheni kidole cha kheri, mtaumia. Binti yule anasema nilipofika kidato cha tano, siku moja wakati narejea zangu kutoka shule, nilikutana na gari moja zuri sana la thamani lilipaki mbele yangu. Ghafla akashuka mwanamume ambaye alikuja kwangu kwa heshima zote, lakini mwanamume huyu alikuwa anahitaji ni kitu kimoja tu, namba zangu.
Sikuweza kumpa namba zangu kwa sababu nilikuwa mtoto na yale mambo ya kugawagawa namba na vitisho vingi ambavyo nilivyokuwa nikipewa na mama yangu mzazi juu ya kunitahadharisha na wanamume. Wanamume muda mwingine wanakuwa hawana maana, unaweza usitimize ndoto zako kutokana na mwanamume. Unaweza ukapata mimba na mwisho wa siku ukawa hauko ndani ya ndoa, ukatuzalia mtoto asiye na ndoa au mtoto wa haramu. Japokuwa sasa hivi imekuwa fashion kila mtu kuzaa nje ya ndoa, watoto haramu wamekuwa wengi katika ulimwengu. Mama yake alimhofisha sana juu ya wanamume kiasi ambacho binti yule hakukubali. Anasema nilimsumbua huyu bwana na hakukata tamaa. Kwa mara mbili mara tatu kwa wiki alikuwa akinifuatilia mpaka namaliza kidato cha tano, kiasi ambacho nilijiuliza maswali mengi sana, huyu bwana ana nini? Baada ya hapo, siku moja nafsi ikaniambia leo nitampa namba, kama atakuja nitampa namba. Kipindi ambacho bwana huyu nataka kumpa namba, naye kashajikatia tamaa. Nikawa nikienda zangu school, nikirudi nyumbani simuoni. Basi nikajikuta naanza kumkumbuka namna ambavyo alivyokuwa ananinyenyekea, kiasi ambacho sijapatapo kuona mwanamume alikuwa na unyenyekevu kiasi hicho. Alikuwa ananipa thamani ambayo japokuwa sikuwa karibu naye, lakini namna the way anavyonifuata, anavyozungumza na mimi ilianza kuniathiri taratibu taratibu. Hakuwahi kunipa chochote, lakini sasa nikajikuta nafsi yangu inaanza kutamani walau awe karibu yangu. Kidato cha sita chote sikuweza kumuona huyu bwana mpaka nilipofika chuo mwaka wa kwanza. Hapa sasa, siku moja anasema nikiwa natoka kwenye matembezi yangu narejea nyumbani, ghafla nikaiona gari nyingine imepaki mbele yangu, lakini aliyeshuka ni bwana yule yule. Aliposhuka bwana yule akaniomba namba. Baada ya kuniomba namba, sikuwa na khiana kwa sababu nilijikuta nimemmisi. Nilimpa namba. Niliporejea nyumbani nimepumzika, usiku ule ule ikaingia 500,000 kwenye simu yangu, lakini pia akinipa pole ya siku nzima. Nilimuuliza 500,000 ni ya nini? Akaniambia just upoze tu moyo wako kwa uchovu wa siku ya leo, nunua unachokipenda. Kipi kilitokea? Yapi yalikuwa? Haujawahi kusikia magumu kama utakayoyasikia katika historia hii. Haujawahi kusikia watu wanavyoshika uchawi kwa sababu ya maendeleo yako. Kidogo ulichonacho kuna mwingine kinamuuma. Usisahau kuifollow akaunti yangu ya TikTok, lakini usisahau kuishare clip hii kwa nguvu kubwa, na Allah tabaraka wa taala atakulipa. Usisahau kunichangia Tigo Pesa hiyo hapo, popote uliko Marekani, wapi, na unaweza ukanitafuta WhatsApp nikakupa namba ya M-Pesa, sababu watu wa nje mara nyingi wanatumia M-Pesa, nikakupatia inshallah, ukatuwekea mchango wako. Hala hala, nisaidieni katika hili na Mwenyezi Mungu atakulipeni, na yoyote atakayeweka mchango wake nitakufanyia dua inshallah, na Mwenyezi Mungu atajalia dua hiyo itakuwa ni makuburini. Yapi yalijiri? Kwa nini alilala kitandani? Mwishoni ilikuwaje? Na kwa nini iwe ni mtoto wa 2000? Wa aqul lakum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.